Yo, what's up guys, mambo vipi? Naitwa Director RG, karibu katika ukurasa wangu wa Director RG Tutorial Swahili, na leo niko kwa ajili ya kukuelezea nini unaweza ukaweza kufanya editing katika programu ya Premiere Pro kwa kutumia mfumo wa AI. Unaposikia AI ni akili bandia ambayo imewekwa kwenye software au katika kompyuta yako kuweza kurahisishia wewe kazi yako kuweza kufanya kwa urahisi. Leo ni mtu anaweza kutumia kazi au unaweza ukapata kazi ambayo mtu amesha edit, ameshafanya kupangilia zile scene by scene, alafu then wewe unatakiwa ufanye editing kwenye kufanya color grading, kufanya balancing ya mwanga katika kila scene. So unafanya vipi? Unaweza ukatumia AI ikakusaidia kuweza kukata scene zako kwa haraka zaidi. Unafanya vipi? Baki na mimi. Cha kwanza unatakiwa ni kusubscribe, pia usisahau kushare kwa wadau wengine waweze wakajifunza kile ambacho unachojifunza wewe. Okay, nakuja kwenye programu yangu ya Premiere Pro. Okay, then inafuata kutafuta project gani ambao unayo mkononi. Mi nitatumia hizi project ambazo tayari zimeshakuwa finalized. Ndaweka hapa. Nikishaweka hapa, hii ndio video yangu, ngoja nikuze. Hii ndio video yangu ambayo nimepewa ni edit, lakini sasa mimi natakiwa ni edit katika kila scene iweze kuwa na rangi nzuri pamoja na kuwa balancing kwenye mwanga. So nachotakiwa kufanya na natakiwa nianze kukata. So nitakachokifanya, nitakuja kwenye video hapa, nitakuza. Umeona? Ngoja ni mute copywriting. Okay, scene ya kwanza ni hii hapa. Hii scene ya pili. So nachotakiwa nikate kwenye scene ya kwanza kwenda scene ya pili. Natafuta, natafuta, nakuja mpaka hapa, nabonyeza kukata. Umeona imeingia kwenye scene ya pili, imetoka kwenye scene ya kwanza kwenda kwenye scene ya pili. Umeona? Haya, natafuta scene ya tatu. Hii scene ya tatu. Yani clip ya tatu, yani picha ya tatu hii hapa. Imekuja hapa nakata. Nakuja hii nyingine. Hii nakuja nakata. Lakini hii ni kutumia muda mrefu sana. Tumewekewa AI ili tuweze tukakata kwa haraka. Nachokifanya natoa, nikishatoa na kuonyesha sasa namna gani ya kuweza kutumia mfumo wa AI kwa ajili ya kukata scene kwa scene, ikajikata yenyewe automatically. Na ninachokuja kufanya kuja hapa na right click, natafuta sehemu pameandikwa scene edit detect, scene edit detection. Hii scene edit detection napobonyeza inakuja hapa, inakuja kubonyeza nini, apply cut at each detected cut point. So nikibonyeza hapa nikiitia tiki, nikija kunanilia ku click analyze, itajikata yote kwa pamoja. Okay, let's go. Yeah, done. Hapa imeshajikata katika scene kwa scene yenyewe. Yaani hapa unaziona zote hizi zimejikata, zimejitenga kwenye scene, kila scene imejitenga yenyewe kama unavyoona hapa. Na hizi ndo scene zote zilizokuwepo. Umeona? Hizi scene zote zimeshajikata. Hii inaitwa AI ambazo zipo kwenye software. Inaitwa AI ambayo zipo kwenye software. Hapa imeshajikata, kwa hiyo una uwezo wa kufanya chochote. Mfano, nakuja kwenye swala zima la kwenye color. Nakuja kwenye color, Lumetri color, alafu kwenye hii scene ambayo nimeweka hapa inahitajika ni balance. Nabonyeza hapa kwenye hii nani, basic correction automatic. Umeona inavyojichambua, inajichambua yenyewe. Nikirudisha, Nikiitoa, umeona, nikiiweka sasa hapo inategemeana na hiyo sini ambayo umeikuta ina mwanga kiasi gani, au kama imezidi sana, ukiweka automatic tu inajibalance. Umeona, kama hapa ukibonyeza inajibalance, hii imeshuka. Umeona ilivyoshuka. Ikija hapa kwenye hii, kama imezidi mwanga ina balance, kama umepungua ina balance yenyewe. Umeona ina balance. Sasa hii ndio kazi ya AI kuweza kubalance mwanga kama umezidi au umepungua, ndio unakuja kufanya hapo. Lakini hii detected ambayo imefanya yenyewe imekata sini kwa sini yenyewe, ndio imekata sini. Ingekuwa ni natumia labda muda mrefu mimi mwenyewe, labda ningekuwa natumia mimi mwenyewe kukata hizi sini zote, ningetumia muda mrefu. Kwa hiyo nimetumia AI imejikata zenyewe, yani katika kila sini imejikata yenyewe. So asante, nitakuwa nakupa tips, nitakuletea tips ndogo ndogo kila siku, nitakuwa nakufanyia tips ili uweze kujua software yako iko vipi na unatumia kivipi. Lakini nikukumbushe tu kwamba hii Premiere Pro sasa hivi kuna software nyingine ambazo zimeingia sasa hivi ziko best zaidi kuliko Premiere Pro, na pia nitakuletea tutorial zake za kuweza kutumia hizi software nyingine na ujue utofauti uko wapi. Si umeshanielewa hapo? Okay, asante na mpaka wakati mwingine.